Analaumu Mungu. The first thing, yeye aliona ni kana kwamba analaumu. Hey, hey, God. Oh my God. Mama, kwa nini ulihama church? Pastor, unajua ile siku yenye ulisema unalaumu pastor. Kumbe si pastor. It is the spirit of Lucifer at work. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ah, sema tu amen jamani. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa kitu najaribu kusema? That is the spirit of Lucifer. Don't blame people when you are doing the wrong thing. Just humble. Just humble. Bwana asifiwe sana. Jitambue na unyenyekee na uachilie utubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Badala ya Adamu kusema, oh Bwana, mimi nimedanganyika, mimi nilifanya makosa, hata sikuuliza matunda imetoka wapi. Niliona macho yangu ilinidanganya, nikashtukia nimekula na mke wangu alikuja nayo nami nikala. Mungu, nimekosa mbele zako, unisamehe. Mungu angemsamehe saa hiyo na muuliza Eva, na wewe kwa nini ulikula? Mungu, shetani alinidanganya, aliniambia kwamba nikila hii nitaishi na nitajua mema na mabaya. Alinidanganya nikafanya dhambi. Mungu ako na uwezo na kuambia Mungu angewasamehe papo hapo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini wakati walipokuwa kila, walikuwa wanasikia tu utamu. Hawakuwa wameona kile ambacho kitakuja kutokea. Ndio maana wanaanza kujificha. Kumbe sasa mauti yameipiga hodi na yameingia. Wakati walikula hawakuona kama mauti yanakuja. Unaweza kuwa unachukua hatua zako ili kuaffect mahali fulani spiritually, kuaffect mwenzako, kukosea mwenzako ama kujikosea, lakini uwe haujui. Wewe unaona tu you are just taking the right step. Ukiambiwa stop this, do it. Be a person who can be led. Be a person who can be directed. Be humble. Don't lead yourself. Don't trust on yourself. Usijiamini tu wewe peke yako. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Verse 13. Maandiko anasema, Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilofanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Hata afadhali mwanamke yeye alisema tu straight, akasema nyoka alinidanganya nikala. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke alisema tu straight, nyoka alinidanganya nikala. Lakini Adamu alilaumu nani? Mungu, na akalaumu na mwanamke. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbini, ama kwa mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nyoka akalaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya spirit of what? Lucifer, the rebellion spirit of Lucifer. Nyoka akalaaniwa. Mwanamke, ukiendelea pale chini utapata mwanaume naye akapata laana yake ya kula kwa shida, michwa na michongoma ikamzalie miba na michongoma. Pia nasema kwamba akalaaniwa kula kwa shida na kwa kuteseka, kwa sababu ya kusikiza the second voice of the rebellion spirit of Lucifer. Bwana Yesu asifiwe sana. Because of listening to that spirit, Adamu alilaaniwa badala ya kubarikiwa. Eva akalaaniwa badala ya kubarikiwa. Naye nyoka, kwa sababu nyoka si kwamba alikuwa ni mnyama mbaya, lakini nyoka kwa sababu ya kukubali mwili wake, akakubali kinywa chake, akakubali Lucifer aingie ndani yake na amtumie kuharibu, kucorrupt na kubadilisha sauti ya Mungu. Akakubali, kinywa chake ndicho kilitoa sauti, mwanamke akasikia, nyoka naye akalaaniwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika laana kuna mapigo, katika rebellion kuna mapigo. Kusikiza sauti ya pili isipokuwa ya Mungu kuna mapigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tufungue tena kitabu cha Namba.